Bali baina ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Nabiyullah Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Na ndio maana mingi ya mafunzo ya ibada ya haji, bali huwezi kuizungumzia haji wanaoifanya Waislamu leo hii iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwaka wa 9. Huwezi kuizungumza haji kama hutomzungumza Ibrahim al-Khalil. Utaizungumzaje haji kama humzungumzi Ismail? Utaizungumziaje haji kama hutomzungumza Hajar Ummu Ismail? Utaizungumziaje haji kama utaiacha familia ya Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam? Ayuha nasu ibadallah, Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kwetu kuwa ni ruwaza, kuwa ni mfano mwema wa kuiga, na akalisema ndani ya Qur'an, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, kwamba nyinyi umma wa Muhammad mmepata ruwaza njema, mfano mwema wa kuiga. Mtazameni Ibrahim, muigeni Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Tumuige Ibrahim katika yapi? Tumuige Ibrahim katika tauhid. Tumuige Ibrahim katika azma, katika hali ya kuyaendea mambo. Tumuige Ibrahim katika at-tadhhiya, kujitoa kwa niaba ya wengine. Hili amelifanya kwa kiasi kikubwa Ibrahim al-Khalil. Kwa hiyo leo ndugu zetu mahujaji wakiwa wanapiga mawe, wapo kwenye ramyul jamarat fi Mina, na watakwenda kuchinja, na sisi tutachinja. Lakini ukiangalia asili ya uchinjaji bado ni jambo la rejea kwa Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Amefanya at-tadhhiya, amejitoa Ibrahim, amejitoa kwa niaba ya umma, amejitoa kwa niaba ya Waislamu. Na wewe uliambiwa na Allah, huyu Ibrahim kwako ni ruwaza njema, unatakikana uwe na tabia ya kujitoa kwa niaba ya wengine. At-tadhhiya. Lan yuqima ad-dina illa jilun, hakuna atakayeweza kuisimamisha dini ila ni kile kizazi ambacho kimefahamu na kimeelewa maana ya at-tadhhiya, kujitoa muhanga, kujitoa kwa ajili ya wengine. Haisimami dini bila ya hili. Ndio maana walijitoa masahabatul akarim, wakakubali, wakaridhia, wakakhitari kuwaacha wake zao wajane, wakakubali, wakakhiari kuwaacha watoto wao kuwa ni mayatima kwa niaba yetu sisi. Wewe Muislamu unajitoaje kwa niaba ya dini? Wewe Muislamu unamsubiri nani asimamie jambo la kidini? Hii dini ni mchango wa yule na mchango wa yule na mchango wa yule. Mkienda msikitini kusali, kuna watu pale wanalipa umeme. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wanalipia maji. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wametoa mali wakanunua mabusati na mazulia. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wamenunua vifaa vya vipaza sauti. Bali mkienda msikitini kusali, ule msikiti umejengwa na pesa za watu, wamefanya at-tadhhiya. Hii ni dini ya tadhhiya, kujitoa kwa ajili ya dini, kujitoa kwa maslahi ya umma, kujitoa kwa maslahi ya almuslimin. Ibadallah,